Kwa majina naitwa Ali Hatibu Kirusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu, na leo hii tuko kwenye herufi N. Nikianza kuzungumza herufi N kwa wanaume, ni moja katika nyota ambayo, nyota ya udongo, ni mtoto ambaye anazaliwa wa kiume, huwa hana changamoto kubwa ya maradhi katika kipindi chake cha umri mdogo, lakini tunasema kwamba katika kipindi chake cha umri mdogo, yeye mara nyingi kuanzia miaka 15 kushuka chini anaweza kukutana na maradhi makubwa kiasi kwamba wale watu ambao wanamuuguza wanaweza kuhisi kwamba labda hawezi kupona. Yaani wanaweza kumuuguza mpaka wakakata tamaa kutokana na aina ya ugonjwa ambao labda utampata iwe ghafla au umedumu, lakini wauguzi wanaweza kuona ugonjwa ni mkubwa sana kiasi kwamba hawezi kuamini kama anaweza kupona, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anaweza kupona ugonjwa huo na akaendelea kuishi salama kwa uwezo wa Mungu. Hilo halina shida sana kwa watu wenye herufi N wanaume. Lakini pia ni watoto ambao wanazaliwa na kiburi, wanazaliwa na jeuri. Nasema kwamba kiburi na jeuri si kana kwamba kinakuja tu. Naomba ieleweke kwamba naposema kiburi, jeuri, kwenye shughuli zake, kwenye kazi zake, kwenye chochote ambacho yeye anakifanya, anakipenda, kama itatokezea mtu anakwenda kutaka kuleta sheria tofauti na kile ambacho yeye amekipanga, basi atakutana na hicho kiburi, atakutana na hiyo jeuri bila kujali kwamba labda ni kiongozi, labda ni mzazi wake, labda ni mkubwa kwake, hiyo kitu hatojali, kwa sababu ni mtu ambaye anaweza kutumia kiburi chake, jeuri yake pale tu anapoona kuna mtu anataka kumyumbisha kwenye jambo lake. Lakini pia ni mmoja katika mtu ambaye ana bahati katika masuala ya kutafuta pesa. Kuanzia umri wake mdogo ni mtu ambaye hawezi kukaa bila shughuli yoyote. Yaani anapokuwa hana kazi atafanya chochote kile kuhakikisha kwamba anajiingizia kipato. Ni watu watafutaji wazuri na huwa wanafanikiwa katika utafutaji wao, hasa kama atakuwa anatafuta kwenye kazi za udongo, yani kazi za kilimo au kazi za maji au kazi za ujenzi au kwenye kazi za kufurahisha, yani kazi kama vile muziki, kwa sababu wao kwenye kazi ya muziki pia ni wanamuziki wazuri. Vile vile kwenye kazi za urembo, sanaa, yani za aina mbalimbali, pamoja na kazi za uhasibu. Ni kazi ambazo kama atashughulika katika kazi moja hapo kati ya hizo, huwa ana uwezo mkubwa sana kuingia kwenye mafanikio na kuwa mtu mwenye pesa vizuri. Lakini pia atakuwa na changamoto anapofika umri wa miaka 28 mpaka 30, ni kipindi ambacho 34 ni kipindi ambacho anaweza kuyumba kidogo kwenye mapato, na hasa kabisa kama itakuwa ni mwezi wa 11 na 12, anaweza kuwa kwenye wakati mgumu sana wa kuyumba kimapato au kuyumba kiafya pia katika wakati huo. Lakini vile vile tunasema kwamba ni mtu ambaye ana fursa ya kupata wanawake kwenye masuala ya mahusiano na mapenzi. Ni mtu ambaye anapokuwepo yeye, wanawake pia wanapenda kuwepo. Yaani anapenda yeye pia anapenda kuwepo kwenye kikundi cha wanawake, na wanawake huwa wanampenda sana yeye. Kwa hiyo nyota yake inavuta sana mapenzi, na kama anaweza kuwatumia vizuri wanawake, basi mafanikio yake yanaweza kuwa makubwa au yanaweza kuendelea kuwa mazuri, kwa sababu kama anaweza kufanya tendo na mwanamke na mwanamke huyo akafurahia hilo tendo, basi yeye anapata neema ya kuingiza kipato vizuri kwenye nyota yake. Niseme kwamba ni watu ambao wamebarikiwa katika kipengele hichi, na kikubwa sana sana ni kwamba wanatumia akili nyingi kwenye kutafuta pesa mara nyingi, iwe kwenye kazi ya aina yoyote, yani awe amesoma awe hajasoma, awe anafanya maisha ya chini kabisa, awe maisha ya juu, yani kutokana na level yoyote aliyokuwepo yeye, ataendelea kufanya kitu ambacho yeye kitampa mafanikio pasipo kuwa kwa uzembe. Yani yuko tayari auze karanga, yuko tayari afanye chochote kile, lakini limradi tu awe anaona kwamba hicho kitu kinaweza kumuingizia kipato. Kikubwa ni moja katika watu ambao tunasema wana bahati kwenye mambo mengi, lakini sana sana kama atafanya kazi za mziki, sanaa kama nilivyotangulia kueleza, kazi za urembo au kazi za kufurahisha watu au kazi za kilimo, kazi za maji, hizi zinawapa mafanikio makubwa sana watu wenye herufi N. Na nikielekea pia kwa herufi N mwanamke, herufi N mwanamke pia na yeye vile vile katika changamoto ya kuzaliwa kwake anaweza kupata maradhi katika kipindi cha umri wa miaka 15 kushuka chini. Vile vile anaweza kupata maradhi ambayo wauguzi wakakata tamaa, wakaamini kwamba labda hatopona, lakini kwa uwezo wa Mungu anaweza kupona. Lakini mmoja katika watu wa kike ambao Wanakuwa na bahati ya kutafuta pesa vile vile, kwamba si wazembe, hawezi kukaa bila kufanya shughuli aina yoyote ya kumuingizia kipato. Lakini vile vile ni mtu ambaye ana bahati katika masuala ya kimapenzi kwenye mahusiano, yani huwa anapata uwezo mzuri wa kupendwa, hasa katika wale watu ambao ameshiriki nao tendo, kwa sababu kikawaida anajisikia baridi kali kwenye baridi kidogo, yeye anaiona baridi nyingi sana kwenye mwili wake, lakini mwili wake unakuwa ni wa moto sana. Kwa hiyo mwanaume ambaye amefaulu kufanya naye mapenzi huwa anafurahika na lile joto ambalo analipata, na ni mmoja katika watu ambao tunasema huwa hawaachiki, ila kwenye mahusiano wao ndio wanaacha. Na tunasema pia wananuksi katika ndoa yake ya mwanzo, au mwanaume yoyote ambaye anaweza kuishi naye, si yule ambaye kwa ajili ya mapenzi, yule ambao wamekaa kama mke na mume, iwe wamefunga ndoa au hawajafunga ndoa, lakini wa kwanza kuishi naye, tunasema kwamba ndoa hiyo haina makadirio, inaweza kuishi miaka michache au mingi, lakini inapotokezea hiyo ndoa kuvunjika, mwanamke huyu ndo atakayekuwa mtu wa mwisho kuvunja hiyo ndoa, na kuna sababu maalumu inayofanya hivyo ambayo hatuwezi kuieleza, lakini kifupi kwamba ni mwanamke ana utukufu katika sehemu moja ya mwili wake ambayo inaifanya kushika wanaume wale ambao wanafanikiwa kudili katika mwili wake. Ana uwezo mzuri wa kuwamiliki, na ni mwanamke mwenye mapenzi makubwa sana kwa mpenzi wake au kwa mume wake, na pia anaijali familia. Kasoro yake kubwa ni kiburi na jeuri. Ni mtu ambaye haogopi kumjibu mtu yoyote, kumjibu kwa kiburi au kumuonesha kijeuri mtu yoyote bila kujali kwamba ni kiongozi au ni mzazi wake au ni mkubwa kwake, pale tu anapokuwa yeye hakufurahishwa na jambo la huyo mtu au anahisi kwamba huyo mtu anamuingilia kwenye mipango yake, basi kiburi na jeuri utakumbana nacho. Ni watu ambao wanapata maumivu ya kichwa mara kwa mara na maumivu ya tumbo yanawasumbua kwa wakati fulani, pamoja na maumivu ya miguu. Na hii pia hata wanaume wanakutana na hiyo hali pia. Mwanaume pia wa herufi N anakutana na maumivu ya kichwa. Maumivu ya kichwa kwa mwanamke na mwanaume mwenye herufi N huwa yako juu sana, lakini pia maumivu ya tumbo yanawasumbua nao pia kwa wakati tofauti, lakini wanawake wanazidi kwenye maumivu ya tumbo na maumivu ya miguu vile vile yanawapata wote wawili kama wanawake wenye herufi N, hasa wakati wa hedhi, wanakati wanajiona kama magoti vile hayana nguvu kwa wakati fulani. Ni jambo ambalo huwa linawafika. Niseme kwamba ni moja katika nyota nzuri na yenye bahati, nyota ya ng'ombe, nyota ambayo siku yake nzuri ni siku ya Jumanne, siku ya Jumapili kuanzia saa 8 mchana. Hii nyota inakuwa na nguvu sana katika sayari hiyo, lakini vile vile ni nyota ambayo ya udongo. Siku yake Jumapili, mwezi wake bora mwezi wa 4 ndio mwezi wake wa bahati na ni sayari ya udongo. Lakini ni mwezi niseme kwamba kwa mwanamke mwenye herufi N au mwanaume pia mwenye herufi N wana mtihani sana wanawake wanapofika umri wa miaka 35 kupata magonjwa ambayo yatamsumbua tena, hasa katika kipindi cha mwezi wa 11 na 12. Anaweza kukutana na ugonjwa ambao unaweza kuwa mkubwa kwake, anahitaji kuwa mwangalifu kwa sababu pia ugonjwa huo kama atakosa uangalifu unaweza pia kumpotezea uhai wake. Kwa hiyo katika hali kama hii wanahitaji kuwa makini watu wa herufi N, iwe mwanamke au mwanaume, hasa katika kipindi cha umri wa miaka 35, katika mwezi wa 11 na 12, hapo wanahitaji kuongeza umakini mkubwa kwa magonjwa yoyote ambayo atakuwa amemfika, maanake kwamba anaweza kupata ugonjwa ambao unamsumbua. Nafikiri wale ambao mna herufi EN mnaweza kukumbuka kwenye kipindi hicho. Tuseme kwamba herufi N inafanana sana na herufi B na inafanana na herufi Z kwa kiwango kikubwa sana sana. Kwa hiyo wote mnahitaji kuwa makini katika umri wa miaka 35, hasa inapofika mwezi wa 11 na 12, inakuwa ni wakati mgumu sana katika changamoto ya maradhi pamoja na changamoto ya kukwama au kuharibikiwa katika maisha yale ambayo umeshayatengeneza. Kwa hiyo kifupi ni nyota inazofanana katika hizo herufi ninazozitaja, na siku yake ni kama ambayo nimetangulia kuitaja, na mwezi wake ni huo wa 4, na rangi yake nzuri ni rangi ya bluu na kijani, ndio rangi nzuri sana kwake. Sayari ya ng'ombe, nyota namba 2 au nyota ya ng'ombe, nyota inayosimamiwa na malaika wa Zuhura. Kwa majina naitwa Ali Khatibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Unaweza kunifollow kwenye Instagram kama RKK2021, lakini pia unaweza kunicheki kwenye WhatsApp kwenye hizo namba ambazo unaziona, na pia unaweza kusubscribe YouTube yetu ya RKK. Unaendelea kupata elimu, darasa mbalimbali tunaweka hapo ya mambo mengi ya kichawi, mambo mengi ya kiuganga, mambo mengi ya nyota na sayari, ili uweze kuishi vizuri na uweze kuishi.